Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Mei 5 ya mwaka 2024. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kati ya mengi ambayo tulioweza kuiandaa hii leo ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wana Lunyasi, mfalme wa mwituni, huyu mnyama mkali msituni, kuhusiana na taharuki ambayo inayowakabili kwa hivi sasa kuweza kumpoteza kocha wao mkuu ambaye aliyekuwa akihudumu katika klabu hiyo ya wana Msimbazi, Abdul Haki Benchikha. Taarifa zilizoweza kuwasili jioni hii, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, wapo katika mazungumzo ya mwisho na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha AC Vita RS Berkane kutoka pale nchini Morocco. Lakini mbali tu na hilo, kocha mkuu wa kikosi cha Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan ya Kusini, Florent Ibenge, ambaye huyu ni raia wa nchi ya Kongo. Uongozi wa Simba umeweza kufanya mazungumzo ya awali kuhitaji huduma ya Florent Ibenge kwa hivi sasa. Ibenge aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Al Hilal ameweza kugoma katika klabu yake ya Al Hilal kutokuweza kusaini mkandarasi mwingine na kutaka ofa kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Barbara Gonzalez, naye pia ameweza kulizungumza lake baada ya taarifa kuvuja za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumhitaji Florent Ibenge ambaye ni raia wa nchi ya Kongo. Barbara Gonzalez amesema kwamba zipo taarifa zingine zinazohusishwa na klabu ya Simba kwenda kumng'oa aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha ASEC Mimosas pale Ivory Coast. Barbara Gonzalez, ukumbuke ya kwamba alikuwa ni mtendaji mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoka Senzo Mbatha Mazingisa, na baada ya hapo Barbara Gonzalez aliweza kuchukua kiti hiko cha South Africa ama Afrika ya Kusini, Senzo Mbatha Mazingisa. Barbara Gonzalez ameshauri klabu ya Simba kwa hivi sasa, Simba sio sababu ni kocha bali ni mfumo tu wa transformation. Barbara Gonzalez amesema kwamba ili Simba iweze kufika hatua ama nchi ya ahadi, basi kunahitaji Simba waweze kufanya maboresho ya asilimia kubwa, kwani Simba kwa hivi sasa haikorohoshwi na uongozi wa Simba bali ni utendaji wa klabu ya Simba, baadhi ya wafanyakazi wa klabu ya Simba hususan viongozi. Hilo ndiyo tatizo linalowakabili klabu ya Simba. Kwa taarifa hiyo hiyo, Barbara Gonzalez amemaliza kwa kusema kwamba ili Simba ifike kule, basi kunahitaji kuvunja benchi la ufundi na kuvunja benchi la uongozi, na huku nafasi ya kwanza ambayo inayoshukiwa ni nafasi ya uwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Barbara Gonzalez amesema kwamba ili Simba irudi kwenye makali yake ya mwaka 2016 mpaka 2021, basi Simba wanahitaji kufanya maboresho kwa hali na mali. Kocha ambaye kwa hivi sasa klabu ya Simba wanayemhitaji kwenda kuifundisha klabu hiyo ya Simba sio kocha mbaya, bali ni kocha mzuri. Lakini hata ukimtazama aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba ni Abdul Haki Benchikha. Benchikha ameondoka hapo kwa kisingizio cha kusema kwamba mkewe ameweza kuuguliwa kwa ugonjwa wa haraka, hivyo ameomba ruhusa kwenda kule nchini Algeria. Kwa wapo katika mazungumzo ya mwisho na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha AC Vita RS Berkane kutoka pale nchini Morocco. Lakini mbali tu na hilo, kocha mkuu wa kikosi cha Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan ya Kusini, Florent Ibenge, ambaye huyu ni raia wa nchi ya Kongo. Uongozi wa Simba umeweza kufanya mazungumzo ya awali kuhitaji huduma ya Florent Ibenge kwa hivi sasa. Ibenge aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Al Hilal ameweza kugoma katika klabu yake ya Al Hilal kutokuweza kusaini mkandarasi mwingine na kutaka ofa kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Barbara Gonzalez, naye pia ameweza kulizungumza lake baada.
Ya taarifa kuvuja za klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumuhitaji Florent Ibenge ambaye ni raia wa nchi ya Kongo. Barbara Gonzalez amesema kwamba zipo taarifa zingine zinazohusishwa na klabu ya Simba kwenda kumng'oa aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha ASEC Mimosas pale Ivory Coast. Barbara Gonzalez, ukumbuke ya kwamba alikuwa ni mtendaji mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoka Senzo Mbatha Mazingisa, na baada ya hapo Barbara Gonzalez aliweza kuchukua kiti hiko cha South Africa ama Afrika ya Kusini, Senzo Mbatha Mazingisa. Barbara Gonzalez ameshauri klabu ya Simba kwa hivi sasa, Simba sio sababu ni kocha bali ni mfumo tu wa transformation. Barbara Gonzalez amesema kwamba ili Simba iweze kufika hatua ama nchi ya ahadi, basi kunahitaji Simba waweze kufanya maboresho ya asilimia kubwa, kwani Simba kwa hivi sasa haikorohoshwi na uongozi wa Simba bali ni utendaji wa klabu ya Simba, baadhi ya wafanyakazi wa klabu ya Simba hususan viongozi. Hilo ndiyo tatizo linalowakabili klabu ya Simba. Kwa taarifa hiyo hiyo, Barbara Gonzalez amemaliza kwa kusema kwamba ili Simba ifike kule, basi kunahitaji kuvunja benchi la ufundi na kuvunja benchi la uongozi, na huku nafasi ya kwanza ambayo inayoshukiwa ni nafasi ya uwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Barbara Gonzalez amesema kwamba ili Simba irudi kwenye makali yake ya mwaka 2016 mpaka 2021, basi Simba wanahitaji kufanya maboresho kwa hali na mali. Kocha ambaye kwa hivi sasa klabu ya Simba wanayemhitaji kwenda kuifundisha klabu hiyo ya Simba sio kocha mbaya, bali ni kocha mzuri. Lakini hata ukimtazama aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba ni Abdul Haki Benchikha. Benchikha ameondoka hapo kwa kisingizio cha kusema kwamba mkewe ameweza kuuguliwa kwa ugonjwa wa haraka, hivyo ameomba ruhusa kwenda kule nchini Algeria kwa ajili ya kufanya na kumsimamia mkewe. Lakini taarifa tu za ndani kuhusiana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wa Simba kwa hivi sasa bado haujaweza kutoa taarifa kuhusiana na ofa ambayo wanahitaji kuitoa klabu ya Simba. Benchikha alinukuliwa kwa kusema kwamba yeye anahitaji kuletewa watu wa maana, lakini uongozi wa Simba ukakanusha taarifa hiyo kuhusiana na fedha waliokuwa nayo ndani ya klabu ya Simba. Kinachowakabili kwa hivi sasa klabu ya Simba ni umande, kwa tafsiri nyingine ni fedha. Kuna uhaba wa fedha ndani ya klabu ya Simba. Zipo taarifa kwa baadhi ya wachezaji wao muhimu wanaweza wakaondoka katika juma hili ama msimu huu utakapokuwa umetamatika. Msimu wa 2024 2025 baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba watatimkia katika vilabu vingine, lakini taarifa za uongozi wa Simba umesema kwamba klabu siku zote lazima isajili wachezaji na ni lazima iweze kuwauza wachezaji. Hatuhofii hiki ambacho kitakachoenda kutokea baada ya msimu kutamatika. Sisi tunachokihofia ni kumleta mwalimu aliyekuwa bora zaidi. Simba wana uwezo wa kumleta mwalimu yoyote yule, lakini kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba bado matumaini ya wanasimba wenyewe hawapo makini na kuhitaji huduma ya aliyekuwa.